Mheshimiwa Rais, kwa kweli niseme tu kwenye hii kazi ulionipa nitaifanya kwa uaminifu. Nitumie fursa hii tu kutoa ujumbe kwa waajiri lakini pia wafanyakazi. Tuzingatie sana kufuata utaratibu na hasa kwenye migogoro mingi na malalamiko ya mishahara. Tulipe mishahara kwa wakati kama Mheshimiwa Rais wewe ulivyoonyesha mfano. Unalipa mshahara tarehe 21 mpaka 25. Zamani walikuwa wanalipwa watu mpaka tarehe 32, 34. Lakini sasa hivi tunalipwa mishahara mapema. Kwa hiyo waajiri, pamoja na kufungua viwanda vingi, muangalie wafanyakazi. Lakini vile vile katika kulipa mishahara tunalipa kodi. Kuna pay as you earn. Ni muhimu nayo, kukwepa kulipa mshahara wa mfanyakazi ni sawa na kukwepa kulipa kodi. Lakini vile vile fedha ya watumishi hawa kwenda kwenye mifuko ya jamii. Wafanyakazi wote wanapaswa kwenye mshahara wao fedha zile zifikishwe kwenye mifuko ya jamii ili waweze kupata maendeleo, hata kwenye uzee wao wasipate tabu, na ndiyo rais anachotaka watu hawa wasihangaike. Lakini zaidi ya hapo mengine, Mheshimiwa Rais, nitapita kwenye ziara zangu kwenye migodi na maeneo mbalimbali. Mkae mguu sawa, mjiandae. Tutaangalia haki na haki pekee kwa wafanyakazi, lakini pia wawekezaji. Tunawahamasisha waweze kufuata sheria za nchi hii. Lakini zaidi ya hilo, Mheshimiwa Rais wetu, niseme tu kidogo, kwa sababu pia mimi ni mbunge, wataniuliza umezungumza uwaziri la ubunge huko vipi? Wazungu wanasema huyo akaliwagwa atakulaga. Sasa tuna Shinyanga pale mjini, Mheshimiwa Rais, ambayo kwa kweli Kahama imechangia sana kuitafuna, lakini kuna mkoa mwingine wa Simiyu. Hawa wote ni watoto wa Shinyanga mjini pale Shinyanga, kwa sababu huyo akaliwagwa atakulaga. Hatujakuwa vizuri Mheshimiwa Rais, najua umenielewa. Katika miradi mikubwa ya SGR inayokuja, magari yashushwe walau pale tupate stendi, walau mzunguko wa fedha uongezeke. Lakini vile vile tunategemea kwenye sekta ya elimu, pengine katika matukio makubwa ya ujenzi wa chuo kikubwa, Mheshimiwa Rais, kwa ninavyokufahamu na Watanzania wanavyokupenda, hasa wana Shinyanga, na imani utafanya jambo pale baba. Wanasema ukutana na mfalme sema neno lako moja tu na roho yetu itapona pale Shinyanga. Mheshimiwa Rais, nimalize kwa kushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo umeendelea kuifanya. Sisi Watanzania, wajibu wetu mkubwa tulio nao kwako, hatuna cha kukulipa zaidi ya kukuombea sana na kufanya kazi kwa bidii, ili Mwenyezi Mungu aweze kukupa umri, afya njema na riziki, na ikiwezekana wasahau tena wakuchague tena 2025. Mungu akubariki sana, asante sana.
Asante sana,
Mheshimiwa Rais, hujaimbiwa siku nyingi, naomba wanashinyanga nyosha mkono juu, swela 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 wakati nakuaga. Swela ngogoge takageke. Hapo hapo tunatoa shukrani kwako Mheshimiwa Rais kwa yale uliyotuletea. Nikisema unasema sawa sawa Hapo fanya Aya, swela ngobogeke. Sijui nikagonge maji au nikagonge umeme au nikagonge barabara au nikagonge viwanda. Hayo ni mambo umeyafanya Mheshimiwa Rais, na ndivyo kura zako zilivyopigwa. Barikiwa sana Mheshimiwa Rais.
asante sana, makofi mengi kwake.